Na Roger Simba tupiga na story kufahamu kile ambacho Simba Sports Club wamejiandaa nacho kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Star, lakini pia wamekutana na Rungu kesho no Chama kwa michezo mitatu, na kule kwa majirani no Aziz Ki kwa michezo mitatu. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kama kawaida.
Kama kawa mwana kinyonge.
Hamna, shwari, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda na kesho ndo game yetu na Singida. Na imani game itakuwa nzuri ambayo lakini itakuwa tough. Unajua kama hivyo ulivyosema, Chama hayupo, nini Simba, sababu Simba ina watu wengi, kina yupo Mzamiru, yupo kina Mkude, kina Kanouté, na maana hata kama Chama yupo watu kuna jambo wanafanya.
Sawa. Simba wameonekana wamekaa muda mrefu sana hawajacheza mchezo wote wa ligi kuu mpaka majirani wanalalamika. Tatizo nini? Wakae wiki nzima bila kucheza mchezo wote.
Mimi hiyo nilisikia hata Mgunda naye kocha wetu alilalamika juzi, akasema kwa nini tunakaa muda mrefu, akalalamika sana. Sasa sijaelewa TFF ratiba zao na mipango yao ikoje. Unajua timu inakaa bila kitu wiki mbili nyingi sana, inakaa tu yani bila sababu yote, haina mechi ya klabu bingwa, haina nini haina nini. Kwa hiyo inakuwa hata wachezaji wenyewe pia kuna morali wanakosa. Lakini sijaelewa ratiba yao ikoje, kwa sababu wao ndo watu wenye mpira na wao ndo kwenye maamuzi ya mpira wa nchi hii. Lakini nasema ni sio jambo zuri. Jambo zuri anatakiwa timu icheze kwa wakati. Hata kama kocha mmoja yupo nje, mwingine acheze, lakini naye anacheza tu. Sijaelewa ratiba labda wenyewe hawataki viporo ama la, sijui kwa nini.
Sawa. Umepokeaje issue ya Chama kukosa mechi tatu?
Mwanachama yote lazima adauti na lazima pia awe akose furaha. Chama ukiangalia michezo yote ya Simba kucheza, Chama ana mchango mkubwa sana katika timu. Ni mtu ambaye anatoa pasi nyingi, ni mtu ambaye anatoa pasi za magoli. Kwa hiyo ukikosa Chama kama yuko katika hospitali, kwa Simba kinapungua. Kama game inakwenda kucheza na Simba kesho ni game ngumu, game tough ambayo wachezaji ambao tumekutana nao wote ni wazoefu. Wamepitia Simba, wamepitia Yanga, wamepitia Mtibwa, ni ligi wanaijua na wana uwezo mkubwa. Lakini na imani pale kwa yupo Mzamiru, yupo kina Kanouté, kina Mkude, kuna jambo lolote wanaweza wakafanya kazi kesho.
Wakati Simba anacheza dhidi ya Singida Big Star, mwananchi Young Africans atakuwa ugenini dhidi ya Club Africain. Unaamini Yanga anaweza kwenda kupindua meza?
Tusiongee kwa unafiki kwa nini? Kwa mimi tathmini yangu haraka haraka Yanga kule hawezi kwenda kutoboa. Kwa nini nasema hivyo? Game ya Yanga ilikuwa kama walikuwa wana nia nzuri kuja kumeza hapa kwa Mkapa. Wakashinda kumove hapa kule ni ngumu sana, sababu wale wa Afrika ni wazuri ambao wana sababu hata juzi tulikuwa tukiangalia target yao ni draw. Muda mwingi walikuwa wanalala, wanajiangusha. Sio kama mpira wa juu, yaani ni mfumo wao walikuja nao. Lakini na game ya kesho kule na imani kitu cha kwanza watakuja kwa spidi kubwa ili wapate goli moja kwa haraka haraka. Kwa hiyo kwa tathmini yangu Yanga tena ndo hivyo kazi
Ikitokea Yanga amepindua meza, una nini la kusema?
si rahisi. Labda ingekuwa Simba Sports au Yanga Queen, lakini ambao wanaweza kupindua meza wanaweza uwezo sababu wanao watu wa wapiganaji. Lakini kwa sasa hivi Young Africans odi katika ligi yao ya NBC.
Kwa ina maana Yanga anashindwa kuipambania nembo.
Unajua kama kweli una nia nzuri thabiti, kama unataka kweli taifa, nembo yako, klabu, wanachama wako ambao ni wapenzi wako wafurahi, itakuwa Yanga apambane hapa kwa Mkapa hapa hapa kuliko sijaona haja yote Yanga kutoka nao sare ile game. Ile game ilikuwa nyepesi sana. Wale jamaa sio wagumu kihivyo sana kwa mfumo waliokuja nao. Na maana kama ile game wangecheza na Simba Sports wale walikuwa wachukua 3, 4, 5 kwenda mbele pale. Lakini Yanga sijaelewa kwa nini walizembea na eti juzi wanaongea ule lazima tuende kule tukapindua meza kule kwa ni jambo ni gumu sana unajua. Lakini lazima waongee kwa ajili ya kuwafariji wananchi wao na wapenzi wao. Lakini kwa wenyewe pia kule wanaojua kwamba kweli ni kugumu zaidi.
Nyinyi ndio mnaopiga kelele kwamba Nabi aondoke, lakini wao wanasema wapige kelele. Kwa nini mnataka Nabi aondoke?
Walikuwa wanalalamika na wale ambao injinia alikuwa anagombana nao yule jamaa mpaka ikafika sini unajua wala miogo sio wala miogo, walikuwa wanagombana wao wenyewe. Mashabiki wa Yanga walidauti ile draw. Baada ya kudauti ile draw wakawa wana panic, wanaongea kwa hasira. Ni kweli unajua nikwambie kitu kimoja.
Wengi wanakuwa hizi timu zinawaumiza kwa kama timu imechukua draw au timu inafungwa, alafu ukaangalia game yenyewe mbona mtazamo nyepesi. So watu wa Simba wote ni watu wa Yanga, kwa Yanga wenyewe na mashabiki zao.
Nyie mnavaa jezi za Yanga mnajifanya Simba, mnavaa jezi za Yanga mnajifanya Yanga, kumbe nyie Simba ndo mnachochea moto.
Na sasa na wao wenyewe na sisi pia hiyo sio wakati wanamtukana Matola, ina maana wale wa Yanga walivaa jezi za Simba, lakini Simba Matola katukana ile draw na KMC, Matola sana katoka sana nje. Wenyewe sio wenyewe pia wapenzi wa Simba wenye Simba yetu ulishangaa watu wametokea wapi? Tukajua ni mashabiki tu wana jaziba zao, kumbe wengine wanavaa jezi za Yanga.
Yanga wanaenda, lakini pia wanaamini kwamba ni mechi rahisi, African ni timu ya kawaida sana. Wewe unasema ni hatari. Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba African ni timu hatari?
Unajua, ingekuwa kawaida sana kama wao wanavyosema, hii game ingekuwa wanamaliza nyumbani. Afrika ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo, ni timu ambayo inapambana vizuri. Angalia Kipanga alitoa draw nyumbani kwao pale Zanzibar, akaenda kule akatoa goli 7. Mimi pia mnamna Yanga kesho aweza kuchukua 4-5. Mimi na imani hicho kitu. Sababu wao jamani ni wazuri, kwao ni wazuri, na pia nao pia wanataka kwenda hatua ya makundi, hatua kubwa ambayo nao pia ina heshima fulani. Heshima ambayo Yanga wanataka kuiweka ni kwa Mkapa. Lakini kwa kule warudi katika ligi yetu ya nyumbani ya Bukoba.
Kwa nini mnalinganisha Yanga na Kipanga
Uwezo wao sawa tu. Ukiangalia Kipanga na Yanga uwezo wao sawa, wachezaji wao, performance zao, kwa sababu ni jina tu Yanga kwa sababu wale Kipanga. Maana Kipanga kule hapa nyumbani draw kule wakachukua 7. Ni yale yale tu nasema. Sababu ndio maana nasemaje wale wamekutana na Simba Sports, burudani ungeiona. Yaani burudani ungeiona.
au Simba Queen?
Utamu Simba Queen. Na kwa Simba Queen. Na burudani hiyo ungeiona, utamu hiyo ungeuona. Unajua Simba Queen mimi nasemaje, kama kweli Yanga wanataka kutoboa, tuwachukue Simba Queen waende kesho.
Na mpo tayari kuchanga hiyo hela faini ya Chama?
Tutatoa hata mtu mmoja anatoa tu pale. Yuko rais wa timu pale. Hata kama wakitaka sisi mashabiki sote tutatoa. Lakini kila imani Mo ana shida, Mo ni mtu wa mipango, ataitoa tu. Ni jambo la kawaida, hiyo faini italipwa.
Unaambia nini wana Singida ambao ni Simba lakini wako Singida?
Kwanza ni timu ambayo imejaa Simba wengi, timu ambayo imejaa Yanga wengi. Pale kuna Pasco, kuna Meddie Kagere, wakina Ndemla, watoto zetu hao wenyewe tumewaza wenyewe, na imani game itakuwa si rahisi. Yaani sina maana hiyo kama game itakuwa nyepesi, sababu nimemsikia afisa habari wao anasema sio Simba haiwezi kurudi tena na Simba Sports kitu gani kaongeza za ovyo, lakini mimi na imani Simba tumejipanga kwa pointi 3. Na kesho iwe mvua iwe nini, lazima jamani tuwafunge.
Mmebeba kauli mbiu ya kwao sasa, hiyo jua hiyo mvua
Iwe mvua, mimi nimesema iwe jua wao wenyewe, lakini sisi tumesema iwe mvua. Lakini na imani kesho, kwa sababu Simba wanataka pointi 3, sababu Yanga mpaka sasa hivi target ya pointi 3 wametuzidi. Ina maana Simba kesho hataki draw, hataki nini. Simba kesho anataka tu kushinda ili tukae pale juu kileleni.
inakukereni unbeaten,
Hiyo mimi kwangu mimi naona haina mantiki yote na haina maana yote, sababu huwezi kusema timu yako haijafungwa hata mechi moja kwa mechi 40 na ngapi sijui mechi zenyewe ambazo za mipango za michongo. Pambana kweli, onyesha kweli. Kama kweli wewe timu yako ina ubora huku, basi una ubora pia uonyeshe kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa wewe unafikiri nini? Kama kweli uko unasema mimi sifungwi, yaani sifungwi na mtu yote. Kwa hiyo na hapo kwenye klabu bingwa usishinde. Ina maana alibiti yao ni ya michongo, ya mipango, wanunua tu mechi basi hivyo.
ile unadaka nje na mbia ndani.
Ndio hivyo mipango, mara kidogo mtu kipa anadaka mpira anasikiliza kwenye goli. Ndio mambo ndio maana sisi kama zamani, ndio maana timu yetu ikienda kule mbele inashindwa. Kule mbele mpango hakuna. Kule mbele nataka timu bora, timu ambayo ina uwezo, timu ambayo ina performance nzuri ndio uweze kushinda.
La mwisho, ongea na mashabiki wenzako wa Simba, lakini pia mashabiki wa Young Africans ambao wana matumaini timu yao wanaweza wakafanya vizuri.
Mimi nasema kwanza kwa wala miogo Young Africans wasiwe na matumaini. Shughuli yao imeishia hapa kwa Mkapa kule, kama watakwenda malipo watakuwa wakisafisha pembe kule kuna misuli, unajua Waarabu ndio. Lakini kwa Yanga matumaini hakuna. Kwa Simba Sports kesho watu wasio na shaka, timu imejipanga nje ndani. Chama yupo, yuko Mzamiru, yuko Kanuti, yuko Mkude pale, waondoe hofu, tamu uko pale pale kesho.
Kwa nini umewaita jina hilo?
Wala miogo kasema rais wao mwenyewe. Yaani Injinia mwe kaita wala miogo, mbona wenyewe wadauti wala miogo wako Chanika, basi wache wale miogo.
Bana ni hoja, mimi sitaki kumaliza alipomaliza yeye kuhusiana na hilo jina ambalo amelisema. Mimi nitasema tu Young Africans kesho na kibarua dhidi ya African, Simba watakuwa ugenini dhidi ya Singida Big Star, mchezo mgumu kwelikweli. Hakika alikiri afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali kwamba ni mechi ngumu kwelikweli, lakini watapata alama tatu. Young Africans wanasema wamepokelewa vizuri na Sudi Saeli na mipango inaenda vizuri, kwa lolote linaweza likatokea, tusubiri. Mimi naitwa Ali, nasema asante kwa time yako. Umemsikia Roger Simba amemaliza hivyo na ameongea hivyo kuhusiana na Young Africans, lakini pia ametoa utani wa Simba Queen kwamba Yanga wawachukue Simba Queen kwa ajili ya kuongezea nguvu pale mbele, akiwepo Opa Ashraf itakuwa vizuri. Kuna ulivyosema
Wana Yanga hawezi kushinda, washindwa kuna yaani squad pale mbele hawezi kushinda Opa pale, unajua maana atawafungia yule beki wetu mwenye hijabu yule Densa pale, lakini hii nafasi ya Shabani Juma ile haiwezekani Yanga ikatokea. Na imani Yanga matokeo atapata.
Sijajua kama ni dhihaka ama ni sawa, mimi sitaki kufahamu hivyo, lakini namfahamu mimi kwamba Yanga watakuwa na kibarua kigumu sana, mechi ambayo wanahitaji kupita dua, sala nyingi zinahitajika kwa Young Africans ili kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya shirikisho. Huku kwenye shirikisho pasina shaka Yanga ameshafanya vizuri mara nyingi, ameshaingia makundi mara nyingi, lakini hofu ilikuwa ni kwenye klabu bingwa ambao ni miaka 24 Yanga hajaingia kwenye hatua ya makundi tokea 98 mara ya mwisho kabisa kuingia kwenye hatua ya makundi. Mpaka sasa tuna ni mwaka washafikisha miaka 25 sasa, msimu mpya hajaingia kwenye makundi, ni miaka 25, lakini pia inshallah wanaamini mwakani itakuwa ni zamu yao tena, kwa sababu wanasema ubingwa wanachukua tena NBC.
Kwa michongo wanaweza wakachukua kwa mpira mzuri Yanga wanaweza. Unajua kitu kimoja, Yanga hajaenda kwenye makundi almost miaka mingi sana. Nakumbuka toka Mwalimu Nyerere aondoke Nyerere, Waruka, Mkapa, Jakaya, Yanga bado hajafika Mkunda hapa, Bado Yanga hajafika hatua ya makundi. Maana wana hamu sana, lakini kama wana hamu wabidi wa nili wapambane, waache michezo yao ya nyumbani. Kule ni kugumu sana. Unahitaji uwe na timu nzuri, timu ambayo ina uwezo, timu ambayo inapambana. Lakini kama wanaweka hapa kwenda kusiji kununua michezo hapa na kule tofauti, watashia katika hii NBC yao.
Wataishia kwenye NBC yao. Amemaliza hivyo. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako. Tukutane wakati mwingine, sina la ziada, naamini na hope uko sawa kabisa. Asante sana.